Na wakati wowote anaweza kuja mwalimu mpya au tunasema mpishi mpya kwa viungo vile vile akatengeneza na chakula kikawa na ladha nzuri na watu wakaenjoy kwenye kula.
Ndio. Kwa maana hiyo tukisema labda mashabiki wa Simba walikuwa sahihi, kwa sababu kwa muda mrefu walikuwa wanapiga kelele, lakini wakaibuka viongozi wakasema bwana wao wanamuunga mkono kocha Robertinho kwa sababu ni kocha ambaye anawapa matokeo, na wameenda mpaka kwenye mchezo ya African Football League wakasema kwamba tumecheza vizuri dhidi ya timu ya bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana Ahly, kwa maana walitoka hapa sare na kule walienda kutoka sare, manake walijiridhisha kwa kuona kwamba ni kocha bora na ni kocha mzuri. Kuja kumfukuza kama leo, manake inaonekana kama kiongozi sasa hapa wanakuja kama wanaikana kauli yao.
Uongozi kwanza unatakiwa kuwa nyuma ya mwalimu wakati wowote, yaani sawa na kwenye familia, baba na mama, kila mmoja anatakiwa kumback up mwenzie kwa tukio lolote ambalo linatokea. Kwa hiyo uongozi kuwa wana back up mwalimu ni sawa na mzazi kwa wazazi kwa mtoto wao. Mbali na kuwa wanasapotiana wao, lakini linapokuja jambo la mtoto wanaungana pamoja na kuweza kumsaidia. Kwa hiyo uongozi ulikuwa una play part yake ipasavyo, kwamba mwalimu lazima sisi tusimuexpose akawa anashambuliwa na kila mtu. Sisi lazima tumkumbatie na kuonesha kwamba anaenda vizuri, kwa sababu pia kwenye mpira ni mchakato. Kwa hiyo inawezekana kwa mpango wa uongozi ilikuwa inaonekana kila kitu kinaenda sawa. Cha kwanza ilikuwa ni kuhakikisha msimu huu timu inawezaje kupokonya ubingwa kutoka mikononi kwa Yanga. Kwa sababu timu tayari ipo na inapata matokeo ya ushindi, uongozi ulipaswa kuyakumbatia yale matokeo bila kujali yanapatikana vipi. Huku wakiamini kwamba kuna wakati tutakuja tutakaa sawa na timu itaanza kucheza. Lakini kwa mashabiki wao walikuwa wanaamini kwamba timu inashinda, lakini hakuna siku wamewahi kushinda wakiwa wamekaa comfortable kwenye kutazama timu. Kama mtu alikuwa na soda, basi mpaka soda ile itageuka kuwa chai, hawezi hata kuinywa. Kila saa anafuatilia matukio kwa sababu ya namna ambavyo inaenda. Na hata ukiangalia timu ilikuwa inashinda, lakini wapinzani pia walikuwa na nafasi pia za kuweza kutengeneza nafasi na kushinda wao. Kwa hiyo hakuna wakati ambapo timu ilikuwa inashinda alafu watu wote wameridhika kwamba mechi tunaenda kushinda. Na ndicho ambacho kilikuwa kinapelekea washabiki kwamba tunashinda, lakini hatushindi kwa namna ambayo tunaonekana kama timu ambayo inataka kwenda kugombania ubingwa kwa msimu.
Mimi nataka nitajie mchezo wa dabi ule ulitazama vizuri, makosa ambayo labda yaliwaadhibu Simba Sports Club katika mchezo ule. Lakini pia nikitazama mimi kwa upande wa Simba Sports Club, nataka nipate maoni yako Kiemba. Mimi nimetazama vizuri, nimeona Kibu Denis kwa maana ndio star wa Simba kwa maana ya utekelezaji wa majukumu ndani ya kiwanja.
Ya mpira ni kwamba una moment. Kwa sasa hivi moment hii Kibu yupo kama nyota wa timu. Yaani ukiacha wachezaji wengine mahiri ambao wapo kwenye kikosi, lakini Kibu amekuwa akishiriki kwenye matukio mengi makubwa. Kwa hiyo huwezi kuacha kumtaja kama nyota wa timu. Ukiangalia mechi za kombe la African Football League amekuwa pia nguzo, lakini pia alisaidia timu kuweza kufunga. Kwenye dabi, ni dabi ya pili anafunga. Kwa hiyo huwezi kuacha kumtaja kwa sababu amekuwa akiibuka kwenye hayo matukio makubwa. Na kwa mchezaji kama Kibu, namna ambavyo alianza, nadhani kwa sasa ni nyota kwenye timu, na sasa hivi hata asipokuwepo kwenye timu watu wanauliza kwamba Kibu ana shida gani, na imekuja kwa sababu wachezaji wengi wa timu viwango vyao vimeshuka, wamebakisha wanachezea yale madaraja ambayo wamekuwa nao.
Maanake kwa maana ya sasa hivi wachezaji wa Simba wengi uwezo wao ule wa kawaida watu waliozoea umeshuka.
Ya kiasi kikubwa cha wachezaji uwezo ule wa kawaida ule ambao ni wa juu, yani ile performance ya juu hawaitoi kwa sababu hawako kwenye hali nzuri kimchezo. Whether ni namna ambavyo timu inacheza inawanyima nafasi ya kung'aa kwa namna ambavyo wao wamekuwa waking'aa, lakini huenda pia na wao wamefika sehemu, wamefika mwisho, lazima washuke tena ili waweze kupanda kuweza kurudi. Kwa Kibu ndo amepanda na yuko kwenye piki ya kiwango chake.
Makosa ambayo uliyabaini katika mchezo ule, kwa sababu tunaona katika kipindi cha kwanza Simba Sports na Young Africans waliweza kwenda sare kwa maana bao 1-1, lakini wanarudi kipindi cha pili baada ya kama hivyo tunavyosema Kibu kuumia, Tunaona yalifungwa magoli ya haraka haraka na Young Africans angeweza kupata mabao mengine zaidi, lakini performance ya wachezaji wao especially katika eneo la katikati kwa maana ya Max Nzengeli, lakini Pacome na Stephane Aziz Ki, unaona kabisa walikuwa katika kiwango bora sana katika kipindi cha pili.
Yaani ni wachezaji ambao ukiwaachia nafasi watakuadhibu. Na kipindi cha kwanza, kwa nini Simba wanaonekana walikuwa na hali nzuri ya kimchezo? Ni kwa sababu zile nafasi hawakuwa wanaziacha wazi. Kwa maana mstari baina ya mstari na mstari kulikuwa hakuna hole, yani hakuna shimo la mchezaji kuweza kupokea na kugeuka. Wakati wote ambapo mstari wa ulinzi ulikuwa unaanza, kwa maana
Mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, wiki nyingine tena mwana michezo tunakutana hapa hapa bwana, ni wiki nyingine mwana, unaweza kusema kivumbi na jasho. Baada ya Kariakoo Derby, mchezo wa watani ya jadi ambao umetamatika pale, kuna taarifa mpya ambayo imejitokeza katika siku ya leo, masaa machache ambayo yamepita, kocha wa Simba na uongozi wa Simba wamepeana mkono wa kwaheri baada ya pande zote mbili kukubaliana. Tumemtafuta mchambuzi wa masuala ya soka Amri Kiemba kuweza kufahamu mambo mengi ya kiufundi hasa katika mchezo wa Kariakoo Derby, lakini tathmini yake kiufundi hususan kwa kocha huyo Robertinho. Mtaalamu, mambo vipi bwana?
Alhamdulillah, taji upo.
Kama kawa Krismasi bwana, watu hawajaiona maanake kuna taarifa ambayo uongozi wa Simba pamoja na kocha Brazil Robertinho wamekubaliana kwa makubaliano pande zote mbili, wameachana naye rasmi. Sababu kubwa inaonekana ni mchezo wa dabi, kipigo kile cha bao 5-1 ndio kimemuondosha kocha huyu Brazil Robertinho, lakini performance yake ni ya kuridhisha kwa maana mpaka mchezo wa juzi wa saba alikuwa hajapoteza mchezo wowote. Mchezo wa kwanza kupoteza amepoteza kwa magoli mengi. Kitu gani ambacho unaweza kusema wewe hasa kwa kocha huyu Brazil?
Kwanza cha kwanza mimi nachokiona ni kwamba ilikuwa unasubiriwa tu wakati gani ambapo mwalimu ataondoka, kwa sababu toka msimu umeanza hizi kelele zilikuwepo, na bahati nzuri tu kuanzia msimu umeanza mwalimu hajapoteza. Kwa hiyo mbali na watu kuanza kuimba, washabiki wa Simba mwanzo walikuwa wanaimba kwamba timu haichezi vizuri, inapata matokeo. Baadaye wakabadilisha wimbo kwamba chezeni nyie vizuri, sisi ya kwetu matokeo. Kuna wakati nilisema kauli hii mimi nataka niisikie wakati timu itakapopoteza. Yaani timu imepoteza haichezi kwa kiwango ambacho kile watu wanataka, imepoteza na bado watu waendelee kusema kwamba kucheza vizuri sio sehemu yake. Nilikuwa natarajia kuna siku timu itapoteza. Kwa hiyo zile faraja za kusema kwamba timu haichezi vizuri lakini inapata matokeo zitaondoka, na ndicho ambacho kimetokea. Lakini ukiangalia kwa takwimu unamuona mwalimu bado amefanya vizuri kwa sababu timu zote kwenye ligi zimepoteza rasmi, kwamba ligi yetu hakuna timu ambayo haijapoteza, na ilikuwa imebaki Simba peke yake ambayo haijapoteza na imepoteza Jumapili. Kwa hiyo kitakwimu bado mwalimu yuko vizuri, lakini kwa sababu amefungwa goli 5 tena na mtani, maneno yanakuwa ni mengi. Lakini kiujumla Robertinho ambaye alimaliza msimu uliopita sio Robertinho ambaye aliuanza msimu huu. Kwangu mimi nadhani Simba sehemu ambayo na mwalimu hawakufanya vizuri ni wakati wa kujiandaa na msimu huu, ndicho ambako hakufanyika vizuri. Inaonekana msimu uliopita mwalimu alikuwepo kwenye maandalizi ya msimu aliandaa timu vizuri. Kwa hiyo Robertinho alivyokuja aliingia na kuingiza falsafa zake na zikaweka out, kama ambavyo labda Gamondi amekuja na kuingiza falsafa na zikaweka out. Kwa matarajio yangu mimi ilikuwa ni Simba ambayo imemaliza msimu namna ambavyo ilikuwa inacheza kimbinu, kwa maana timu ina defend vipi, inabadilika vipi kutokana na matukio ya kiwanjani yale, timu ina mpira, timu haina, timu imepata mpira, timu sasa hivi inashambulia kwa namna gani. Ni timu ambayo ilikuwa inaonekana imeshajipata na ilikuwa inatakiwa vitu vidogo tu. Sasa mwalimu baada ya kwenda kwenye mapumziko kurudi kwenye pre-season, baadhi ya mapendekezo ilikuwa analalamika kikosi ni kidogo, na nadhani viongozi wakaongeza wachezaji. Mimi nachoamini ni kwamba wachezaji wameongezwa ni wazuri, lakini sio kwenye matumizi ya mwalimu ambayo yeye alikuwa anaamini. Na ndio maana hata kuwaingiza kwenye kikosi Zimetumika tena kelele kwa baadhi ya wachezaji kuweza kutumika, lakini kwa mwalimu yeye anachokiona kwenye mazoezi na kile anachokitaka ni kama vile hajaongezewa wachezaji. Kama wameongezwa basi ni wachezaji wawili ambao yeye anahisi wanaweza wakawa wameongeza kitu. Kwa hiyo mimi nadhani kuna mnyororo mrefu wa matokeo haya ambayo Simba wanayahisi kama sio mazuri na kumwangushia mwalimu, lakini kwa mwalimu kuangushiwa hilo jukumu sio wa kwanza Robertinho. Walimu wengi wamekuwa wakibeba jukumu, hata ambao hawakushiriki kwenye mchakato wa kuitengeneza timu huwa wanahukumiwa, kwa sababu mwisho wa siku ni kama mpishi umepewa upike. Kwa hiyo kinachotakiwa ni chakula kije na kiwe na ladha ya kuliwa, haijalishi umepewa viungo gani. Kwa hiyo kama utashindwa, na maana wewe sio mpishi ambaye unastahili kuwepo kwenye jiko hilo. Kwa hiyo na kwangu mimi hakuna wakati sahihi wa kumuondoa mwalimu, na wakati wowote anaweza kuja mwalimu mpya au tunasema mpishi mpya kwa viungo vile vile akatengeneza na chakula kikawa na ladha nzuri na watu wakaenjoy kwenye kula.
Ndio. Kwa maana hiyo tukisema labda mashabiki wa Simba walikuwa sahihi, kwa sababu kwa muda mrefu walikuwa wanapiga kelele, lakini wakaibuka viongozi wakasema bwana, wao wanamuunga mkono kocha Robertinho kwa sababu ni kocha ambaye anawapa matokeo na wameenda mpaka kwenye mchezo ya African Football League.